Mfano mimi sinauza bangi, mzee wa kazi. Huwezi kuuza bangi nyuma ya kituo cha polisi zalao. Sasa wewe umekamata demu, kuna machaka kibao mwanangu, unaweza kwenda naye hata loji au wapi, unaweza kwenda wewe ukamaliza haja zako afu bado po Texas au sio bana? Ila wewe macho macho mzee, umeleta goma ndani.
Nimezaliwa mbambadu na nitakufa mbambadu. Mtaa wetu, watu wanastaajabu. Matapeli wapo mbambadu, makaveli wapo mbambadu. Karibu kwetu mbambadu, tutakufunza adabu. Mtaa wetu mbambadu, una vituko ajabu. Mtaa unawambea huu, unawambea huu. Mtaa una majungu, una majungu. Mtaa una wababe huu, una wababe huu. Mtaa una walevi huu, una walevi huu. Wadada wanaishi wanategemea madanga. 45 kijana anashika panga. Ah, wanakukaba, wanakukaba, wanakuibia. Ukiwa mnyonge mtaa wetu utaukimbia. Kila siku ni kilio mtaa wetu umezidi.
Hmm? Nataka ujiachie, mimi hapa sina mume, niko single. Ah, wewe sio soko ni jiachie babu. Eh? Hebu twende basi.
Hebu naomba unisikilize. Kumbuka mimi niko hapa kwa ajili ya mke wangu Mona. Wewe unadhani kama nitalala hapa? Mke wangu Mona akiniona kesho itakuwaje?
Kwani wewe huyo Mona kukupa kitu gani? Eh? Kwani kitu gani ambacho anacho yeye mimi sina? Eh? Maana kutwa Mona, ukiamka Mona, ukilala Mona, kitu gani wewe Mona kwani nani?
Unachotakiwa kujua, yule mimi ni mke wangu, tena ni mke wangu halali kabisa. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Hiki ambacho kimetokea leo, usitegemee kwamba kitakuja kutokea tena. Mimi na wewe tumeshamalizana. Mwanzo na mwisho leo. Na ukiniona tufanye kama hatujuani. Nimezungumza Kiswahili, nadhani umenielewa. Mwanzo na mwisho leo. Twende ndani.
Eh. Shaga hili.
Ya, leo nitalala hapa.
Kwani ueleweki kaa nywele? Mara nataka kuondoka, mara nalala hapa hapa, hata ueleweki. Ah, twende. Mm.
Sekela, mimi nimekuita hapa nina jambo moja. Unajua asubuhi mimi nimeona kila kitu ulichokifanya. Kuna mwanaume aliingia hapa kwako. Na yule mwanaume anakujaga hapa kwa ajili ya Mona. Sawa. Sasa hayo yote mimi sitaki. Mimi na shida zangu, na shida elfu hizi 2,000 tu basi. Mimi najua nikifika kule tajiri mimi. Unavyoniona hivi toka asubuhi sijaonja hata kijiko cha pombe. Mimi ndio shida yangu tu.
Yaani mimi ulivyoniita nikajua labda una point ya kuniambia. Nikajua labda una mambo ya maana unataka kuniambia.
Mimi shida yangu ndio hiyo. Mimi nakufichia siri.
Nikupe 2,000. Kwa kazi gani unaifanya? Kwa kumuona tu mtu ndo nikupe 2,000.
Mimi sina kufichia siri.
Unanifichia siri? Mimi nimetaka siri, mimi nimetaka siri. Nenda kaseme kama nataka kwenda kuyasema, hela sina.
Ha?
Eh, sina hata 100, nenda kaseme. Hey, yani mimi nikupe 2,000 hujafanya kazi yote eti nikupe 2,000 kisa eti usiseme. La. Wewe mwanaume mbea sana wewe.
Bana, mimi nitamwambia kweli Mona.
Wewe ni mbea sana wewe, mwanaume mzima, wewe utakuvalishwa kijola wewe.
Nitamwambia kweli ujue.
Nenda akamwambie babu 2,000 sikupi. Hata ungesema 500 nisingekupa, sio 2,000. 2,000 mbona umesemea mbali? Hata ungesema 500 nisingekupa. Nikupe kwa kazi gani?
Ah.
Ha!
Unanijuaga vizuri.
Yaani hapa mimi nilipe kodi, kodi nilipe.
Mzee wa kukinukisha. Mm.
Naishi kwa maisha yangu mwenyewe, naishi ninavyojua mwenyewe. Bado tena nikuogopee kwa kukupa 2,000 eti usiseme. Nenda kaseme babu.
Haya mama.
Simchanganye mimi.
Ah, wewe nenda.
Kwenda.
Ila nitakunyoosha.
Namnyosha nani? Uwezo kunyosha mimi?
Huyu. Sema leo sasa. Mbona sina hela na kunywaje leo? Sawa.
Mtaa wetu, watu wanastaajabu. Matapeli wapo mbambadu, makaveli wapo mbambadu.
Ukiwa mnyonge mtaa wetu utaukimbia. Kila siku ni kilio, mtaa wetu umezidi matukio. Karibu kwetu, karibu kwetu Mbambadu, karibu kwetu.
Msekela, unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa. Kuna wakati mpaka najiuliza humu ndani nimeingia ingia vipi. Nilishindwa kuondoka jana, unajua kuna mtu nilimuona sijamuelewa. Si ni mchawi, si ni jini, si ni shetani. Unajua hii nyumba yenu na mauzauza sana. Unawezaje kuishi kwenye nyumba kama hii? Hebu angalia, watu wako mlangoni hapo na mimi nataka kutoka. Unafikiri mimi nitakaa humu ndani mpaka lini?
Hivi nyumba unaisikia? Yaani hii nyumba imeshindikana. Yaani katika nyumba zimeshindikana hapa Mbambadu, hii nyumba imeshindikana. Si unaelewa? Yaani sasa hivi nikatoa mguu wangu nikaenda kuambia hapo kwamba eti tokeni mtu anataka sijui kwanza watanichamba. Humu ndani ndio utamuona mchungu zaidi. Yaani cha kufanya wewe tulia hivyo hivyo.
Sasa
Udugu.
Bea nakuja.
Ah, eh. Unika vizuri panya.
Karibu ndugu wangu.
Ah, asante. Ah, udugu wangu.
Karibu.
Nimekuja tu shoga yangu tena na hichi kibakuli changu, maana nimeona nikikwambia bakuli ya kwako sasa unanichafulia vyombo kuosha sijui nini aka sikutaka shida. Shoga yangu nimeona viudambu udambu, vishombo shombo, vitu vya kulumbua. Naomba tu nisaidie hata vikinyango viwili nikamalize ugali wangu.
Shoga yangu. Kweli nyama nimepika, lakini nyama yangu ndogo, nimepika kwa ajili ya mimi na mume wangu. Ndio maana unaongea mimi naishia kucheka tu na furahi. Sasa udugu wangu, yaani yaya yote kugonga hapo mimi nikajua na shida gani? Kumbe unataka mboga. Mbona juzi na jana hujaja kuniomba? Kwa hiyo leo kisa maana nimebeba nyama yenyewe robo shoga yangu. Na wewe bado unakuja unataka nikupe hiyo hiyo. Haya nakupa nini? Mume wangu atakula nini?
Uchoyo gani huo? Hivyo mimi jamani nitoke hapa niende huko niende nikaomba wakati tuko hapa hapa wote tunafichana siri, au nikatangaza na mtaa mzima na kibakuli napita naomba wakati jirani yangu upo. Ujirani gani uliokuwa nao lakini?
Shoga yangu, mimi mboga ya kukupa sina. Nikupe 500 kanunue bamia, ukoroge ule ugali. Lakini mboga ya kukupa wewe mimi sina. Ile mboga special kwa ajili ya mahaba. Mzee wangu akirudi jioni nimpe. Sasa wewe habari ya kuniambia nikupe wewe, udugu wangu hapo utanisamehe.
Sikiliza nikwambie. Mimi sijaja kuomba kwa sababu mboga nilikuwa nayo. Leo nije kuje nikuombe tena wewe. Yes, inakuwa fujo, eh? Yaani mboga unayo tena ukaombe mboga. Huo tena sio kuombaji, huo ni ukorofi na ugomvi. Mtu ukimwona kaja kwako hana kweli. Mimi na michumvi ndani nakuja kuomba chumvi, naenda hiyo.
Shoga, mboga sina.
Sikiliza nikwambie, na mabamia yako alokuambia mimi sina uloto kwenye miguu ni nani? Kwa taarifa yako, kama hutaki kunipa mboga yako, naomba hela yangu.
Hela gani unadai?
Hujui?
Mimi sijui kama unadai hela gani unadai.
Umekuja siku ile kwa miguu yako, mikono yako umeweka nyuma, kuja kuchukua hela yangu. Leo hii tena unaniambiaje? Eh? Oh, nimepungukiwa, nataka uniongeze kidogo, niende nikapake sijui mablichi, sijui madude gani. Leo umepaka minywele yako yao, utafikiri minani ya kunguru, alafu baadaye mimi uninyime hela yangu. Nipe hela yangu.
Shoga, umenisaulisha.
ina maana mimi nitaendelea kukaa humu ndani kama mwali, si ndio? Je, ikitokea mimi najisikia haja kwenda kujisaidia, nitajisaidia wapi sasa? Mimi maisha kufungiwa sijazoea bwana. Mwambie watu watoke, mimi nataka nitoke zangu. Kwanza wanachambana chambana tu mikelele tu hapo Uswahilini bwana. Maisha gani haya?
Yaani unachukulia rahisi sana. Na unachukulia rahisi kwa sababu hujui watu wa hapa, huwajui watu wa hapa na hujui tunavyoishi. Yaani hao watu unawaona wanapiga kelele na wanafanya hivyo makusudi ili mradi tu niongee. Na mimi nikiongea ndo shida yao. Yaani hapo tena nitaliamsha palangati. Na kuhusiana na haja sijui nini na nani, kwani wewe wasiwasi wako nini? Mimi nina beseni kubwa lile pale. Ukitaka kuoga na unaogea kwenye beseni, asubuhi mimi namwaga maji, kwani shida nini? Ukitaka kwenda kukojoa sijui nini, kuna kisado. Si ndivyo? Unakojoa kwenye kisado, mimi naenda kumwaga mkojo. Kwani shida yako nini? Sema wewe tu una wasiwasi, lakini wewe ondoa shaka kabisa, yani kuwa na amani. Na beseni na kisado, haya shida nini?
Sasa sio na vyumba vyao. Si waende wakaa kwenye vyumba vyao. Ina maana waache kwenye vyumba vyao wanakuja kusukana kwenye mlango wako.
Baba, hapa kuchambana kawaida. Hapa kuchambana, watu wanachambana asubuhi, wanachambana mchana, wanachambana jioni. Yaani kutwa nzima wanafanya kuchambana. Kwa Kwa hiyo swala la kuchambana wewe hata yani hata usiliongelee kabisa. Tena ukae tu kimya, maana swala la kuchambana hapa ndio kwao.
Eh? Hivi umesahau kama hela yako nimeshakupa? Sema unanidai hela ya kusukia. Na ile hela sijakupa kwa sababu nywele sijakaa nazo, umenisuka na kufumua. Sijui umenielewa? Nisuka nayo trace ndio zile no trace ndio kupita kila mtu ananishangaa. Usiku wake tu nimerudi mimi nimefumua nywele zako. Na ndio maana hela yako mpaka leo sijakupa. Haya wewe unanidai hela gani?
Sikiliza nikwambie.
Usisaulishe, sina hela na wewe.
Sawa. Tulie, usitatarike kama bisi. Hela yangu unataka utatoa, kama hutaki utatoa, kwa sababu ile ni halali yangu. Wewe kama unanitafuta, kipo unachonitafuta tutatafutana. Kama unavyoniona hivi mzee, unione mimi labda mshamba, kwa taarifa yako mimi nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Maisha yote nayajua, sawa? Hela yangu utanipa. Na kama hutaki kunipa hela yangu, tutaoneshana.
Sasa Umetaka nyama sikupi, hujataka nyama sikupi. Bibi wewe fanya kwenda. Maisha mjini yamekushinda, nenda shamba ukalime.
Niende shamba nikalime, unionyeshe shamba wewe ndo nani? Bwana shamba au?
Sasa kumbe mjini unafanya nini kama uhakika kula huna?
Bibi kelele. Nipe langu.
Sina.
Wewe si mjanja, utakutana na mjanja mwenzio. Nitakuonyesha.
Jamani.
Jamani.
Yaani kuna mtu anapika vinyama tu bakuli.
Mwanamke mchoyo tu.
Ai.
Hadi itakukwama hadi mifupa hiyo. Kula kaka.
Jamani. Mwende shamba mkalime.
Nenda zako. Wewe mbona uendi jembe ulioni? Au mimi ndo mwenye jembe?
Hey! Kilobwanika kachambia gesi kaungua manyoya. Kisheti.
Mtu mzima ovyo kutoka na bakuli lako kwenda kuomba mboga. Una haya.
Aibu.
Hivi afadhali hata mimi mtu mzima ovyo kuliko ni wewe mtoto mdogo kisheti. Viangalie vijuso, vimacho kaa vidonda. Mtoto mdogo sura la marembibi yako, umekomaa kwa kujili kubeba mizigo. La na suma ka wewe. Ukaa titipu mchanga tilipu kokoto. Sasa hivi umekaa Wewe unapata nini?
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Unapata nini?
Kwa wewe inakuhusu nini?
Mtoto mdogo umekuwa huu.
Inakuuma nini mtu mzima wewe? Inakuhusu nini mtu mzima wewe? Kazi kutoka nyumbani kwako kwenda kuomba mboga nyumba ya pili.
Nimekuomba wewe.
Hata kama hujaniomba mimi huoni haya. Utanifanya nini?
Utanifanya nini ngedere?
Wote nifanya nini? Mimi siogopi, mzee siogopi bibi.
Utanifanya nini wewe? Na wewe wewe. Wewe. Nyoko.
Samahani, niumiza.
Kigarati wewe Betina wewe.
Betina wewe.
Wewe Betina wewe.
Wewe.
Ah, ngoja.
Hivi mambo mengine kututafutia kesi hivi.
Ngoja. Hebu tulieni.
Wewe bibi wewe, tutakuua wewe bibi wewe.
Tulieni. Tulieni, ngoja.
Wewe Israeli wewe.
Ngoja kwanza.
Angalia vijuso vyao kama vidonda.
Ngoja, tulia.
Hebu nenda bana.
Kwenda zenu.
Wazee, ah.
Wewe na wewe ndio maana unenepa.
Hebu nenda huko.
Ngoja, ngoja. Ah. Msala, msala. Mama yangu.
Na nyie mbona mko hivyo?
Kiangalia
Hebu mwachia acho.
Bibi nani?
Bi mkubwa wangu achana nao bwana.
Nani?
sura chafu, angalia kijola kimepauka.
Wewe
Nyumba itashinda.
Oh, aibu.
Ngoja, ngoja.
Niangalie hilo yanawashinda.
Wewe mwanga unaishi wewe.
Ndio maana unabeba mizigo na mimi unabeba.
Ah, ah.
Uchagui. Funza.
Basi basi mkubwa mwenzangu achana nao.
Nitakunyongeni, tutagawana majengo nakwambia. Wengine mochwari, wengine hospitali, wengine polisi.
Basi mkubwa mwenzangu, basi.
Maana si mko wawili nyie.
Basi achana nao.
Funza kubwa.
Achana nao.
Bana nenda, kijola chako kimepauka.
Kwendeni huko.
Basi.
Wewe naye unanifanya nini?
Kwani nimefanya nini?
Ufanya nini unafikiri mimi sioni? Kwani uko kunitetea au kuja kuning'onga?
Kwa hiyo kuja
Yaani unanifanya mimi sijaona. Jiangalie na wewe.
basi mkubwa mwenzangu nenda.
Yeah!
Nenda mkubwa mwenzangu
Chague ubague,
Kijola kimekupauka
achana nao.
atakaye kuzika umjui.
sisa ya wapi hiyo? Kijola.
Kila mwanamume
Achana nao.
Na hiyo
Oh,
anakubebelea wewe.
utafanana.
aibu.
Mwangalia hata chupi una humo
Na nyie hamna haya.
Hebu kwenda bana.
ndani.
Hivi kama mama wenu.
Fala wewe.
Safi kabisa.
Kwanza bora hata ulipomnyima mboga. Kibibi kaa kimwanga kile.
Maana
Na nanyi mmezidi.
halo.
Mwachi.
Tuache nini? Mbona unafurahia?
Na wewe tokaga.
Ah, wewe ndio umepata nini?
Hii nyumba inashinda.
Wewe
Nitakushinda ya kwako.
Wewe kweli kule.
yako.
Ema haya chumba chenu kile kule mfuatani.
Wewe koma na wewe. Wewe una nyumba hapa, una nyumba?
Asa ngoja kwambie wewe.
Angalia mishati yake. Mijajente kama mimi nili mifuko ya mashine.
Kutokeaje?
Mamako atanipa
Mamangu atanipa lawama.
Subiri. Na hii iko jikoni.
Ya kwetu inachemka, ya kwako inapoa.
Ni mkubwa.
Tauna wambea una wambea tauna majungu una majungu tauna wababe una wababe tauna walevi una walevi wadada wanaishi wanatege.
Kitu ambacho kimeniweka mimi busy sana na kwani kama sionekani, nakuwa ndani muda wote na yani sitoki hata nje, unaona? Ni mawazo rafiki yangu kuhusiana na wife. Mimi mke wangu alisafiri, unaona? Sasa siku alikuwa anarudi, mimi ndo nilikuwa nimeweka mwanamke humu ndani. Alafu hajaniambia kama siku hiyo ndo nakuja sasa, unaona? Kaja kanifumania nde.
Sasa toka siku hiyo huwezi amini, mimi na yeye tunalala, yeye analala kule, mimi nalala huku. Kama mwanaume ananizingua sana. Unajua? Yaani inanipa stress kinoma. Ndio sababu mpaka unaona sionekane. Leo ndugu yangu umeibuka home hapa nini? Lazima nikwambie kweli. Yaani ndio inanipa shida kweli hicho.
Bwana Amos, kakaangu, kwa tukio lilokuta pole sana.
Asante.
La kibinadamu. Alafu pia nalo ni ukome. Unajua nini? Kwa nini nimekwambia pole? Nimekwambia pole kwa sababu binadamu yote anapopata tatizo, hata akijikwaa hapa akidondoka pale ataambiwa pole. Kwa sababu hapo umejikwaa. Ukome inajenga hugha, kwa maana ukome usirudie tena unafanya jambo la kipumbavu. Kwa sababu kwa mazingira si hata nyewe machizi boti, si wenyewe tunastandiaga vitu afu tunatumia akili mzee wangu. Kwa mfano mimi sinauza bangi mzee wa kazi. Huwezi kuuza bangi nyuma ya kituo cha polisi Zalao. Sasa wewe umekamata demu, kuna machaka kibao mwanangu, unaweza kaenda naye hata roja wapo, unaweza kwenda wewe ukamaliza haja zako afu bado po Texas usio bana. Ila wewe macho macho mzee, umeleta goma ndani. Sasa mazingira hayo nataka nikwambie vipi? Nikupongeze mzee. Kimaisha ipo hivi. Hususan sisi wanamume. Sisi ujue wanamume tumeumbiwa tamaa. Hakuna mwanamume mwenye mwanamke mmoja. Uongo. Kwa sababu unapotembea, unapoacha mke wako ndani, unaweza kukuta mwanamke wa design tofauti, ikakupata hamu na miamko, ukamtamani mwanamke kule. Lakini sio ufanyie hapa mzee wa kazi. Kwa hiyo nataka kuniambia hata hao matajiri wengine wote wana mwanamke mmoja. Kwa hiyo wewe ujue Braza Mosi, wewe ujue kwanza wewe kolo, yaani wewe mshamba. Kwa sababu gani una Krismasi na kutabiria wewe kama Krismasi zako masoda, una kama Krismasi tano hapo ujue. Kwa sababu Mnyamwezi hawezi kufanya hivyo mzee, hawezi kufanya hivyo. Alafu sisi wanaume ukimfumania mwanamke wako, mfano ndio umeingia kurupu, umemkuta ndani, ingekuwaje? Kama usingetoa bunduki, sio umemshikilia panga, wewe noma noma watu wala. Lakini wewe umeniambia kukufumania, afu ikaisha kenyele, afu imekuwa tili tala, usio bwana, mambo yamemalizika. Lakini sasa hivi vingine sisi kama sisi wanaume pia hamu zetu zisifanye tuwadharau wake zetu tunaokuwa nao. Sababu da udemu umembonyea, sasa hivi yuko wapi sana bonyoa na watu wengine? Mjomba ameenda lonki, afu sio Texas, au sio bwana? Ila kwa mazingira mimi nakushauri kama kakaangu, usiwe hivyo sana mnyonge. Hizo hamu mbona zinamalizika tu. Mtamba babu pale mtani kwangu. Pale mimi ndo mbele, iende irudi. Kuna vitoto ukitaka vitoto kwa 2000 bado poa. Ukitaka vitoto sijui ukitaka mishangazi bado poa. Pale ukitaka hadi waganga unawapata. Mimi nakwambia serious, hata ukitaka waganga bado unawapata. Sio unahangaika hangaika tu mwanangu hapo na kola ile kwamba mwanamke kwa sababu yeye kafumba huko umefumba huko unaona kama zeshe. Zeshe nini? Macho macho mjomba.
Hatari. Jua kali mchana kweupe, mbuzi anakula majani. Ice cream mimi. Shoga yangu, hebu simama kwanza. Maana mwenzio friji langu hata halina compressor. Haligandishi. Maana sikuelewi shoga.
Jua kama hili mchana kweupe, eh? Udugu wangu mara umetoka na vibobo umeenda navyo huko. Haya, vya asubuhi, vya mchana au vya usiku. Mara tena umetoka na mbeseni umeupeleka kule. Shoga. Unamuogesha mama, kuna swimming.
Hebu kwanza niweke beseni chini. Na kuangalia mtu mzima unavyojimaliza, naona unajimaliza, unalopoka mwenyewe. Kwani wewe umeshirikishwa? Eh? Umekaa pale kazi kufuatilia yangu eti naenda na bobo si narudi na beseni inakuhusu? Na kama ingekuwa inakuhusu si ningekushirikisha?
Hata
Bibi wewe, tulia na yako, umesikia eh? Fanya mambo yako, achana na mimi kabisa yani. Eti bobo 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 inakuhusu nini? Kibenteni chako, hata kama ndo kibenteni ndio kimondani cha kwako kinakuhusu.
Sikiliza nikwambie. Mimi nina maana kukuuliza. Tena nimekuuliza kistaarabu tu. Ni kuniambia kweli bibi yangu au mama yangu kweli na kidudu mtu changu nimekificha ndani. Kuna ubaya eh? Mimi mwenzako hapa unavyoniona jogoo langu limepotea. Sijui unanielewa? Hakipo kibenteni changu, hakipo, sikioni.
Nimezaliwa Mbambadu na nitakufa Mbambadu. Mtaa wetu, watu wanastaajabu. Matapeli wapo Mbambadu, Makaveli wapo Mbambadu. Karibu kwetu